Zingatiwa. Kwanza kabisa naomba niwashukuru waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa halmashauri. Unajua nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi, na kama nilivyosema jana tulipokuwa Morogoro, tulipokuwa mpaka wa Morogoro, maana kwa nyinyi ndugu zanguni leo tuko mpaka wa huku juu Tanga na Manyara kwa upande wa kaskazini. Jana tulikuwa Tanga na Manyara upande wa kusini. Tumetembea zaidi ya kilomita 140 hapa katikati kutoka tulipoanza jana mpaka hapa. Na hii ni kazi ambayo tumepewa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu na amiri jeshi wetu mkuu. Katika maelekezo yake anasema hivi, yeye katika urais wake hataki kusikia mgogoro wa wananchi popote pale katika ardhi ya Tanzania wanapogombania ardhi. Wameweka mpaka, wanasema sisi huku na nyinyi huku mnachomana mikuki. Imeanza wapi? Sasa nikwambie ajabu ya Minarahmani, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Hivi tunavyozungumza, mimi naenda kutibu mgogoro mwingine baina ya Kilindi na Handeni, ili nyinyi muone kwamba mipaka haitengenezi migogoro, watu ndo wanatengeneza mgogoro. Kilindi na Handeni si zilikuwa nyumba moja mpaka miaka mingapi iliyopita? Juzi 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 kweli, haipiti hata miaka 20 Kilindi na Handeni kwa wilaya moja. Leo Kilindi na Handeni wanachogombania nini? Eti mpaka pale, mpaka usogee kule, wapi? Na hapa tukisikia kuna mgomvi wa mpaka baina ya Manyara na Kilindi tunashangaa, kwa sababu hiyo mipaka eti watu wagombane leo, hakugombana wakati mzungu yupo palipokuwa na Masai na Handeni. Mbona hao babu zetu hakupigana wakati kuna mzungu? Imetoka wapi? Sasa mtasema wakati huo watu walikuwa wachache, ng'ombe walikuwa wachache. Ndio hakuna, ndio ardhi ya Mwenyezi Mungu iko hivyo, na sisi tutaongezeka. Na dunia nzima watu wanaongezeka, ardhi iko pale pale. Sio kama hii ni jambo la Tanzania. Sasa swala la kwamba watu watagombea kipande hiki au kipande chochote cha Manyara na haipo. Haipo kabisa. Na mimi naomba niseme, namshukuru kakaangu hapa wa mama mmoja amesema jambo na nataka niliseme wazi kabisa kwamba hakuna ugomvi utakaotokea, na haki ya Mungu, kama utatokea ugomvi tutawashukia kama mwewe. Mimi najua, mimi nilifundishwa tabia mbaya kwa wa Mara. Mimi najuaga kusema tu kama lilivyo. Hatutoruhusu jambo, haipo. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba ugomvi huu unatengenezwa na watu kwa maslahi yao, ni mambo kama haya. Ile inaitwa Somatech. Kweli si kweli? Pale Somatech kuna mlima pale huko tulipotoka unaitwa nini?
Mosquito.
Leso kitu.
Huu hapa, uko hapa.
Ule pale.
Uko hapa.
Sasa tunachofanya sisi zoezi letu la leo ni kujua kwamba kwa aina ya pale Lesokito tumetoka sasa hivi mpaka hapa, mpaka hapa Kidibashi, mpaka sijui tutakata wapi. Baadaye tena kuna mpaka wa Kilindi, sorry, wa Korogwe na Simanjiro. Kweli si kweli? Kama tunapoelekea kule. Sasa hiyo ni peji nyingine, siku nyingine. Lakini kiupande wa kujua mipaka wa Manyara na Tanga, leo tumefikia hatua ya kufikia hapa. Hatujaona sehemu yoyote ambayo watu wanastahili kugombea mpaka, hakuna. Na bahati nzuri ni kwamba sisi tulikuwa tunaongozwa na makaratasi. Hebu nione yule kipara yuko wapi? Sasa nataka nikuonesheni nyinyi wandugu wa pande mbili, Seunyi na Saunyi na Kituwai na nani. Mnaona? Anapokuja mtu ofisini kwa mkuu wa mkoa anakuja na jambo hili. Hapa nilipo mimi siwezi kujua kama niko juu ya mlima kwa hapa. Alafu hapa mtu ataniambia unaona hapa mzee, hapa ni nani hapa? Loksito. Hapa Loksito hapa pana ugomvi hapa baina watu wa Gitu sijui wapi. Tumekwenda tumekuta hakuna ugomvi. Wenyewe wako na raha zao, hawajielewi kama wako Kilindi au Simanjiro na wala hawajali. Wao wanataka kwenda Kibira.
Vijiji vyetu vinaweza kuwa vina majina, wilaya na kata tunazotoka zinaweza kuwa zina majina. Mipaka iliyopo iliwekwa ili kusaidia takwimu Za jinsi ya uendeshaji serikali. Sawa sawa jamani, tuweze kujua idadi ya watu waliokuwa sehemu fulani, urefu wa mpaka, tuweze kujua zahanati zilizopo, tuweze kujua hali ya maji katika sehemu fulani ya kiutawala. Lakini mipaka haiondoi Utanzania wetu, tunaelewana? Tutaeleza hii mipaka iko wapi ili baadaye mimi kama mkuu wa mkoa wa Manyara nijue ninapofanya kazi yangu naishia sehemu fulani, na yeye mkuu wa mkoa wa Tanga ajue kwamba anapofanya kazi yake ya kiutawala anaishia sehemu fulani. Tuweze kujua kwa mfano mwakani wamesema mwezi wa 8. Ni mambo ya takwimu tu kwamba sensa imefanyika, wananchi wa Handeni idadi yao ni kiasi fulani. Ni mambo ya kiutawala. Wananchi wa Simanjiro idadi yao ni kiasi fulani. Ule mpaka unatusaidia kiutawala. Haikuzuii wewe hapa Mtanzania una mifugo yako, mifugo inasikia kiu, Kitwai ni mbali, hapo chini maji yapo, utaacha kupeleka ng'ombe wako? Au na yule mwenye maji atakufukuza? Itakuwa ajabu sana, itakuwa sio Tanzania tena, itakuwa sio Tanzania kabisa. Au umeona kituo cha afya kipo jirani zaidi upande huu wa Handeni, utaacha kwenda mpaka usubiri mimi na wale Sende katujenge Orkesmet au Kitwai, utasubiri kweli?
Au Kitwai
Haitakuwa hivyo. Na kama hawa viongozi wa kata hiyo watakufukuza, taarifa zitafika kwa DC. DC atamwambia mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga ataniambia mimi, tutakuja pale tuwaombe sana kwamba ndugu zetu sisi tunaweza kuwa na majina fulani, tunaweza kuwa na dini fulani, lakini kitu kinatuunganisha sisi wote, sisi wote ni Watanzania. Kweli au si kweli? Kwa nimesema.
Kwa kusimamisha shughuli nyingi mlizo nazo na kulichukua hili kama kipaumbele chenu ili kuendelea kuweka amani na kuendelea kuwafanya wananchi wetu waweze kukaa vizuri zaidi, na hasa kwa elimu ambayo imekuwa mkitoa kila mnapozunguka. Kwa namna ya pekee nawapongeza kwa jinsi ambavyo mmewaambia Watanzania kwamba hii ni Tanzania moja, hii ni mipaka tu ya utawala na uongozi, na kwamba yeyote aliyoko mahali popote atakakoangukia baada ya kubainishwa kwa mipaka ya tafsiri iliyopo, maana yake ataendelea kuwepo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atakuwa na haki zote stahiki ambayo raia wa nchi anayo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo na mimi naendelea kuwaomba nyinyi wananchi muendelee kwa utulivu, kutulia na msubiri maelekezo ya wakuu wote wawili watakayoyatoa kwa wakati watakapomaliza zoezi hili. Imani yangu ni kwamba zoezi hili limeanza vizuri na litakwisha vizuri na ninyi mtakaa kwa amani, na wale watakaotokea kama ikitokea, kwa sababu ni watonye tu, Makongoro Nyerere anasemaga ni watonye. Mheshimiwa Malima, ukiangalia nusu ya Wamasai wote hao yaani ni wale tunafahamiana tu wote. Maana kipindi fulani tulikuwa wote huku, kipindi kingine walikuwa huku, na mimi mwenyewe nilikuwa huku zaidi mbele hapa. Kwa hiyo ni wale wale tu. Kwa hiyo nataka niwaambie ni kwamba Tanzania hoye, CCM hoye, Samia hoye.